Hapa kwa Mkapa mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, timu kubwa na washabiki wakubwa. Huyu niliye naye hapa ni Lina Yanga, mmoja kati ya washabiki lia lia, washabiki wa kutupwa kweli kweli. Jasho limemtoka, unaweza kuuliza kwa nini jasho limemtoka? Ngoja tumuulize Lina Yanga, mambo vipi?
Poa, this is not water, this is jasho. Hii ni jasho. Mimi suti yangu leo haijaniaibisha hata siku hii moja. Nimesema hii suti nimeivaa kwa ajili ya timu Mazembe, TP Mazembe, na wameloa kama ipasavyo, wameloa kwa magoli, wamepewa. Yule refa ni mchumba tu, yule refa mchumba amewapa na nili faulu ya bure, ilikuwa sio faulu ile, mchumba tu, akitaka hata na mimi namuoa mchumba yule tu.
Lina Yanga, tuzungumzie kikosi sasa. Imeonekana Yanga wamecheza vizuri zaidi. Mwalimu Nasreddine Nabi amefanya mabadiliko ya kikosi typically kuliko kile ambacho mara nyingi huwa kinaanza. Hii imekupa mwelekeo gani au imempa Yanga nafasi gani kuelekea mechi zinazofuata?
Hii ni morali kubwa. First of all, I can say in Korean, they say sarangae Yanga, komao Yanga, komao, sarangae. Nikisema sarangae, I mean I love you Yanga. Nikisema komao, I say thank you Yanga. Ndo maana yake kwa Kikorea. Utaamini kwamba mimi nimedownload hadi maneno ya Kikorea kwa ajili ya mechi ya leo, nakwambia. Nina furaha, nina furaha sio kifani. Pesa zinakutwa Yanga. Magoli ni sisi. Kila jamani, niseme nini mimi Yanga? Nacheza ngoma ya Kihaya. Yo! Yo, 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 yo.
Sawa, huyu ni Lina Yanga ambaye tunaendelea kuzungumza naye hapa. Lina, milioni 15 za mama leo hii zimetafunwa, milioni 150 alizoahidi Engineer Hersi Said pia zimetafunwa. Next time unamwambia mama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan andalie Yanga milioni ngapi kwa ajili ya ushindi wa mechi ambayo inafuata?
Not millions, my dear. They were talking about billions, about big trillions there. One goal should value a billion of money. So tukisema yule msemaji wa Yanga wa Simba alisema sisi magoli yetu ni matatu yo, amelala yo, amelala. Afu kingine bwana, wakaona isitoshe bwana, waingie hivi. Waliona wakienda mbele watakosa mwelekeo, sijui wakaamua waingie kinyume nyume, kinyume nyume hivi. Sasa ni nini? What is for? What is for? What is for?
Kwa hiyo Lina Yanga unamwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiandae tena milioni 5 au milioni kadhaa, aandae billions of money.
Andae a lot of money kwa sababu Yanga imejengeka. Umewaona watu wamefanyaje pale? Mimi nahisi kulia. Golikipa Dijara mimi nilikuwa nikimwona akidaka mpira natamani nilie mimi machozi. Natamani nilie kwa sababu anafanya kazi, mimi na shida Mungu. Dijara, asante. Asante Dijara.
Huyu ni Lina Yanga akiendelea kuonyesha hisia zake hapa. Lina Yanga yeye ana furaha tupwa tupwa, furaha lia lia. Waswahili wanasema upupu unawasha, pilipili nayo inawasha, lakini vitu hivi vyote kimoja kina utamu. Sawa. Clement Mzize ameingia, ameonyesha performance nzuri na wachezaji wengine nao wameingia wameonyesha performance nzuri. Sababu alizozifanya Mwalimu Nasreddine Nabi unazizungumziaje?
Sababu zilikuwa ni nzuri kwa sababu gani? I once said that Clement Mzize is not only planting, alituheshimisha ni wa Bukoba. We are not only planting bananas, we also have footballers like Clement Mzize. Ametuheshimisha, umeona alichofanya mtoto, ananyumbulika. Kisinga nimsemee nini kafunga? Mdaziru yeye mimi nimsemee nini? Mdaziru yeye nimsemee nini mimi? Msonda mmemwona mtoto wa Kongo aliacha kiatu chake. Aliacha kiatu chake maskini ya Mungu, akasema mimi naenda kuitumikia Yanga, na amepata alichopata Yanga leo. Leo ni kafu. I'm crying for sure. Jesus, you wangu umetupangusa machozi. Mungu umetupangusa machozi yetu. Tufanye nini sisi zaidi ya kukushukuru? Yanga nakupenda Yanga. Sarangae Yanga. Kamao Yanga.
Sawa, huyu ni Lina Yanga anasema Unasema Kikorea Lina, Kikorea Yanga unasemaje? Asante Yanga.
Komau Yanga. Nikisema Salange Yanga namaanisha I love you Yanga. Nikisema Komau Yanga nasema thank you.
Mpe neno Mama Samia Suluhu Hassan.
Nitamwambia kwa Kikorea, asumita. Asumita mama. Nimeelewa uwepo wako kuweka hizo milioni yako. Hizo milioni ndo asumita. I understand. Asumita mama.
Asante sana mtazamaji wa Supa TV. Huyo ni Lina Yanga ambaye tumetoka kuzungumza naye hapo. Hii ni Supa TV na tunaendelea kufanya kukusogezea zile interview.